2015 nilileta mimi nilipofika Uingereza, kazi ya kwanza nilianza kufanya kazi ilikuwa ni sehemu moja inaitwa Reed Employment. Reed ni employment company ambayo ndio employment company ya kwanza Uingereza. Mpaka sasa hivi wana miaka kama 50 hivi au 50 na ilikuwa ya kwanza, agency ya kwanza Uingereza kuanza kutafutia watu kazi. Mimi nilibahatika kuanza kufanya nao kazi miaka ya nyuma, nikafanya nao kazi karibia miaka 10, na baada ya muda kwa kazi niliyofanya wakaniuliza kama ningetaka wanisaidie nini au wanifanyie kitu gani kukumbuka kazi yangu wakati nataka kuondoka sasa kutoka kwao. Nikawaomba kwamba nataka wanipe ma expert ambao wanajua kutafutia watu kazi, niwalete kwetu Tanzania waweze kutufundisha na sisi kitu kile wanachokijua. Reed tukisaidiana na charity moja inaitwa Child Reach, tulileta wataalamu 12 nikiwepo na mimi mwenyewe, tukaenda Moshi kwenye vituo vya VETA. Vile vituo vya VETA watoto wengi walikuwa wanalalamishi kwamba wanasoma miaka 2, wale watoto tayari wanatoka kwenye familia ambazo hazijiwezi sana, ndio maana wanaishia VETA. Sasa wanasoma miaka 2 pale, alafu wanakuwa hawana kazi, wanaishia tena, wanaingia mjini. Ndio maana nasikia Moshi na Arusha kunakuwa kuna crimes nyingi sana kwa sababu ya hiyo issue. Kwa hiyo nikaomba kwamba naomba twende Arusha, Moshi. Tukaenda Moshi, tulikaa pale wiki 2, siku 14 kwenye vituo vya VETA, tukaongea na wale watoto, tukaongea na makampuni.